Karibu kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Kama alivyokuelezea, mimi ni Ali Mazu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Damian Evans. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amemtaka balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman kupuuzilia mbali matamshi ya viongozi wa upinzani kwamba amejihusisha na masuala yasiyomhusu. Akizungumza kwenye hitimisho la kongamano la ugatuzi mapema hii leo, Naibu wa Rais Rigathi amedai kwamba upinzani umekataa kukubali kwamba walishindwa kwenye uchaguzi uliopita. Elvis Kosgei na taarifa zaidi.
I want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. If Maandamano can lead to dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with Maandamano. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States.
Ni matamshi ya Alhamisi ya kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga yalionekana kumkeketa maini Rigathi Gachagua. Akizungumza kwenye hafla ya kuhitimisha kongamano la ugatuzi, Gachagua alidai kwamba upinzani unaogopa kuambiwa ukweli,
The unprovoked and unwarranted attack on the U.S. ambassador to Kenya, Meg Whitman, is as a result of people being allergic to the truth and the reality. Ambassador Meg Whitman and other ambassadors were at Bomas throughout the counting of votes. They had access to the public portal. They had calculators. They are educated, and they have done some bit of mathematics. They added the numbers, they observed, and were clear that the election was won fair and square, and it was open, democratic, and meets the best international standards.
hivyo matamshi ya kumshutumu Balozi Whitman hayana mashiko yoyote.
So she is being attacked and vilified by saying what everybody knows. I want to request leaders to accept the truth and the reality and move on. Life is not static. Life is dynamic. Today you are up, tomorrow you are down, and so on.
Gachagua alisema kwamba Balozi Whitman amesaidia pakubwa katika kuleta maendeleo humu nchini.
In a record time, has increased the volume of trade between Kenya and the United States, that as I speak today, the United States of America is Kenya's largest trading partner in the world. She has taken time to sit with the president, to sit with me, to sit with our cabinet ministers, to unlock business opportunities and to bring investors from America. What she deserves is commendation, not vilification for being truthful.
Kando na hayo, Gachagua alisema kwamba serikali imepiga hatua katika kufanikisha ugatuzi mashinani.
It doesn't make sense for any governor in the 47 counties to oppose the finance bill, because the finance bill is about raising money to give you and other Kenyans. So if you complain we are collecting money and you still expect money from us, then there is a problem.
To start pegging the division of revenue between the two levels of government on the annual projected budget estimates as opposed to the audited accounts, as this will ensure that counties get more resources to enable them implement the many functions that they have.
Kongamano la awamu ya 8 kuadhimisha miaka 10 ya ugatuzi lilikamilika Ijumaa katika kaunti ya Uasin Gishu. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na kongamano la ugatuzi kama anavyoelezea lilikamilika hii leo katika kaunti ya Uasin Gishu.